Miongoni mwa watu ambao wamefika leo basi ni mtu wake Gigy. Ni aje mzee?
Fresh kama kaa.
Kama kawa. Hivi huyu ni mtu wa design gani akilewa?
Ni mtu ambaye anasumbua sana.
Asumbua sana. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Gigy ambacho unaweza kumwambia siku yake ya kuzaliwa?
Napenda uhalisia wake. Yeah.
Na kitu gani ambacho kwa Gigy ukitamani kabisa yani?
Hapana, natamani kila kitu. Nahisi kila kitu kwangu ni sawa kwake.
Ndoa ipo kwa dada yetu.
Naam?
Ndoa ipo kwa dada yetu.
Kabisa.
Labda ishawahi kutokea umezingwana naye ukahisi kama anatembea na mtu mwingine wakati uko naye. Ishawahi kutokea labda ukahisi anatembea na mtu mwingine kipindi uko naye kwenye mahusiano?
Yeah, ishatokea mara kibao.
Na ukachukua hatua gani?
Ufuatiliaji kama mwanaume. Yeah, mara nyingi.
Gigy, leo ukiambiwa umzungumzie mchumba wako ambaye unaye kwa sasa hivi, unaweza kuzungumzia ni mtu wa design gani?
Mwanaume ananielewa. Ni ngumu kuishi na mimi kama unielewi.
Siku yako leo ya kuzaliwa unaweza kumwambia kitu gani mume mtarajiwa? Amesema ndoa ipo bwana kwa dada yetu.
Utaniwa? Haya yeye, mimi sijui mimi naolewa. Mimi nikiolewa mwanangu, mashoga zangu naolewa huku nimeambiwa pambe.
Bwana, la birthday yako iliyopita ulialika watu hawakufika na uliongea sana maneno mengi. Nimeona
Don't you think amesaidia?
na hii na first time umewaalika tena. Ulisema hutawaalika lakini umewaalika.
Amna, na roho yangu na hasira naongeaga. Labda sikualika kwenye njia nzuri, labda usikuwa serious na mwaliko wangu. So afya iko nyumbani hii leo ni this is a party.
Labda unatimiza miaka mingapi Gigy?
24.
Una nini cha kumwambia mamako?
Mama anakupenda sana, nashukuru sana. Na amekuja leo nyumbani, ameamua kuja kukaa na mtoto tu, afu mimi nije kuenjoy.
Kuna interview yako moja ulifanyaga Gigy ukasema bwana ulizaliwa chooni. Ukasema hapa na akili yako inaendana sababu labda na mambo kwa sababu ulizaliwa chooni. Una nini cha kuongea?
Haya ni maneno tu kama methali. Mimi na akili sana Romi. Na akili ambayo like nikwambia I organize all this. I'm not still having money, I have power. I have heart, I have faith. So kuna maneno naongea niache kuulizwa.
Lunya.
Mimi nadharau.
Young and Brownie.
So kuna muda mtu akinidharau na mimi namdharau, tunadharauliana.
Anaitwa Young Lunya wenye nyama.
We,
Piga kelele kwa Young Lunya.
Kwa hiyo Gigy, siku ya leo labda unaweza kuambia nini Watanzania, unaweza kuahidi kitu gani kinachofuatia kutoka kwa Gigy Money?
Anaingia sasa na kampani yake.
vitu vingi sana. Leo ni birthday yangu.
Karibu sana Young Lunya, mnyama wenyewe.
Mengi endelea kuyategemea, vingi vinakuja.
Huyu namwita mbuzi.
Mungu akisaidia.
Nyinyi mmeweza.
You know a lot of things will do.
Ndio vitu tukibanana babu wewe.
Mbona kama uko so emotional like you wanna cry?
Nafasi ya
My brother here kati ya Young Lunya, Young Lunya.
Basi mwambie kitu basi Young Lunya.
Nampenda, ni kakangu, it's not a friend, not the artist, ni kakangu kabisa, ni ndugu yangu.
Collab yako na Diamond Platnumz tutegemee inatoka lini?
Oh, mimi hamna collab, nililewa nyinyi.
Juzi ulilewa kwa hiyo wewe.
Nililewa nisema na collab na Diamond.
Na video umeshoot na Kenny kweli?
Hamna collab.
Au ulikuwa unatengeneza mazingira Gigy?
Nilikuwa ndo naomba.
Ile ni namna yako.
Sina collab na Diamond, ila na collab na Rose Ndauka.
Na Rose Ndauka. Amefanya vitu gani mwe Rose?
Tumechiana.
Naomba niongee na Rose, siwezi kumwacha hivi hivi. Please, can I get Rose? Jamani, Rose yuko na mume wake, hawaachani mambo. Masnichi tunaweka mbali, au sio?
Eh?
Masnichi tunaweka mbali.
Sana.
Mwambie kitu leo siku yake ya kuzaliwa Gigy.
Be?
Mwambie Gigy kitu kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Katika hii siku yake ya kuzalia na namwombea kila la heri katika mapambano yake. Ni mtoto wa kike ambaye anajaribu kufanya vile ambavyo nitaweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo namwombea.
Tegemea safari ya muziki itaendelea ama umekatishwa tamaa na watu?
Hapana, nitaendelea.
Mumeo ana mchango gani kwenye hili?
Ana mchango mkubwa sana mpaka hapo unapomuona.
Comments zimekuwa nyingi sana mitandao ya kijamii bwana, kwamba Rose kwa nini ameamua kuimba anazingua. Wewe kama mume wake, mtu wake wa karibu, ulifikiria nini siku ya kwanza wewe anakuambia bwana babe, mimi nataka kuimba?
Rose ana kipaji cha kuimba, ni msanii, ni rapper mkali. Kwa nini simruhusu afanye? Na msupport kwa sababu yes, she can, anaweza. Na kwa wale ambao wanafahamu wameona uwezo wake. Kwa hiyo hatuna haja ya kuliongelea sana hili, yani kila mtu anajua uwezo aliokuwa nao kwenye upande wa muziki. Yep.
Simu zinaita lakini kwenye show.
Kama kweli.
Ni mtu ambaye unaijua tasnia ya muziki, ni ngumu sana kwa track tatu kupata show. Ni ngumu sana. Very rare. Kila msanii ambaye unamwona ni mkubwa alianza kwanza kuwafanya watu wamsikilize, wamuelewe, ndo aanze kupata show. Leo ataenda kufanya show ya muda gani kwenye stage akiwa na ngoma tatu? Sio kweli. Kwa hiyo wananchi wasubiri, ana vitu vingi sana ndani, ana ngoma nyingi zinakuja, wajiandae kwa ajili ya kuweza kumsubiria. Na sisi hatujafanya mziki wa show, tumefanya mziki kwa sababu ana kipaji kingine, kaamua kuwaonyesha watu kwamba ana kipaji chake. Kwa hiyo pengine for the future anaweza kuja kuwa na festival zake, anaweza kuja kuwa na show zake atakapokuwa yuko tayari. For this time bado still nadhani tunahitaji kuendelea kumsikiliza, watu wakae kwenye sikio, yani watu waendelee kumsikiliza kwenye sikio lake kwamba Rose anaweza kuimba. Then baada hapo itakuwa poa.
Asante.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.